BMG, pamoja daima.
Mkurugenzi aliandika notice wale watu wenye makontena wapishe, na baadhi yao walianza kuondoa vile vitu, lakini wengine wanasema kwamba mkurugenzi, sijui kwamba yeye mkurugenzi amedhamiria kuwaondoa wafanyabiashara wadogo wadogo. Ndio najiuliza, nani mfanyabiashara mdogo mdogo mwenye kontena la futi 40? Yani kontena moja ni shilingi zaidi ya shilingi milioni 80. Mfanyabiashara gani mdogo mdogo? Lengo la Mheshimiwa Rais ni sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tujikwamue kiuchumi, lakini pia tumsaidie Mheshimiwa Rais kwa wale wanaokwepa kodi. Sasa leo tumeitana hapa kueleza, na niliongea makontena ya Pamba Sekondari yanahujumu kukwepa kodi kwa 90%. Baada ya kuongea tu walihamisha na wengine bidhaa zao wakaziondoa. Na leo pale ukienda kuna makontena 10 watu wameshaondoka, kuna uzio mdogo. Bado imebakia makontena baadhi. Lazima tuwe wa kweli. Hata hivyo mkurugenzi ndugu Kibamba kawaondoa kwa huruma sana. Haiwezekani bwana Tao ana maduka, Sai ana maduka, Joyce ana maduka, sijui yule dada ana makontena, unamuondoa kwa ulaini. Ilitakiwa wale wakwepa kodi waondolewe, wamepigwa pingu, walipe kodi. Kama wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga wamepisha mradi, wamekuja kujibana huku, wametii maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupisha maendeleo ndani ya nchi yetu, wameondoka kwa ulaini. Vipi mtu ambaye anakwepa kodi anaondolewa kwa ulaini? Leo wanasema unajua, sijui mkurugenzi, tusichonganishe mamlaka za uteuzi na taasisi husika. Pale Pamba Sekondari hakuna machinga, na wamachinga waliokuwepo pale wote wana maeneo huku Mitimirefu. Tusimtishe mkurugenzi ubaya, tusimtishe mkuu wa wilaya ubaya, wala tumtishe mkuu wa mkoa mbaya, wala vyombo husika. Kuna sehemu machinga tunajitetea, ila kuna sehemu machinga tumuhurumie Mheshimiwa Rais kwa kazi anazozifanya.
Sisi tulihamishwa sasa tukaletwa hapa Mitimirefu, ila kuna baadhi yetu ambao waliacha maeneo haya wakaenda barabarani, alafu tena hao hao tena wanalalamika kama hawajapewa maeneo na wote wana maeneo. Kwa hiyo tunachoomba tu hao wafanyabiashara warudi kwenye maeneo yao, wafanyabiashara wasiporudi kwenye maeneo yao wachukulie hatua, sababu wanataka kusababisha vurugu na wanaleta uchonganishi kati ya serikali, sisi wajasiriamali na serikali, kwamba sisi hawajapewa maeneo wakati wamepewa maeneo na kila mtu ana eneo lake na wote wanatambulika kwa majina.
Ombi langu kubwa kwa waheshimiwa viongozi wanaohusika na hili swala, watusaidie hao watu 10 ambao wanasababisha vurugu. Watu 200 300 wako huku wanafanya biashara zao kistaarabu, lakini hao watu 10 tu wameacha maeneo yao hapa, wamekwenda kuvamia maeneo ya shule kule. Kwa hiyo tunaomba ikiwezekana hao watu 10 wachukuliwe hatua za kisheria ili iwe fundisho na kwa watu wengine wote ambao wana tabia za hivi.